Ili ukiyafanya yote hayo basi wewe umekamilisha ibada. Lakini kwa masikitiko, tuliposhindwa kujua kwamba ndoa nayo ni ibada, matokeo yake ndoa zetu tunazivuruga. Tunaoana Kiislamu, lakini maisha ya ndani ya ndoa kati ya mke na mume wala sio ya Kiislamu. Ni maisha ya vurugu, maisha yenye usumbufu, maisha yenye manyanyaso, maisha yaliyojaa kiburi, dharau, ufidhuli na kila sampuli ya maovu. Dalili za kwamba hawa wanandoa hawajui kwamba ni ibada ni pale unapowashuhudia hawa hawa wanandoa wenyewe wanakuwa ndio malakul mauti wa hizo ndoa zao, wanazitengenezea mazingira ya kufa. Dalili za kwamba hawa watu hawajui kwamba ndoa ni ibada ni pale ambapo ndoa yao hawaithamini, lakini wanathamini kiwanja walichonunua baada ya ndoa, wanathamini nyumba au majumba walioyajenga baada ya ndoa, wanathamini gari walizonunua baada ya ndoa. Unakuta wanagombania viwanja, majumba na magari. Ndoa hata ikifa potelea kwa mbali na ikafilie mbali, wao hawajali. Vyenye thamani kwao ni viwanja, majumba na magari. Kila siku wamejaa mahakamani, kama sio ofisini kwa kadhi. Ukiwasikiliza wanagombania kiwanja, wanagombania hati ya ndoa, mke kaficha, mme si mke anataka kujua hati ya ndoa mume wake kapeleka wapi, hivyo tu. Wala haulizi hati ya ndoa iko wapi, anauliza hati ya kiwanja tu, kwa sababu hii ya ndoa hata ikipotea, yeye ndoa haina thamani kwake, ya kiwanja tu ndio ina thamani. Kama vile alipozaliwa kwa mama yake alikuja na kiwanja, na siku akifa atazikwa nacho. Hii ni ishara kwamba hawa wanandoa maskini hawajui hata thamani ya ndoa. Roho haziwaumi ndoa zao zinapokufa, hawajutii. Achilia moja, hata zife 10, aolewe mara 10 na aachwe na waume wote, aowe mara 10 na wake wote awape talaka, yeye hajali, kwa sababu hajui thamani yake. Hasikitiki kuona kuna kitu bora cha thamani kinataka kumuondoka. Ibada yake inataka kuharibika, ibada ambayo sana kwa magari ya kwanza halali au haramu, sababu ya kupata kuyapata kupitia vipi, katika yale maswali manne ambayo kila mtu ataulizwa baada ya wa min malihi, mtu ataulizwa kutokana na mali yake. Min aina iktasaba, ameichuma kutoka wapi? Wa fima anfaqahu, na ameitumia katika jambo gani? Utaulizwa. Kila senti au shilingi unaoipata Mungu atakuuliza kesho uliipataje, lakini baada ya kuipata uliitumiaje? Kwa hivyo na wewe bwana na Rukaya huko ananisikia, hii ndio thamani yenu, huu ndio utukufu wenu. Kitendo hiki ambacho mmekifanya na wengine mlokusha oa na kuolewa, ndoa ndilo jambo pekee lenye kumpa thamani binadamu, ndilo jambo linalomtofautisha binadamu na viumbe wengine wanyama. Sio kwa sababu wanazaa, hata wao hao wanyama wanazaa pia, lakini hawaoani. Hatujawahi kushuhudia ndoa yao kwamba mbuzi walipotaka kuoana waliandika barua ya posa, wakajibiwa, wakapeleka mahari na ndoa ikafungwa. Hatuoni hivyo, lakini tunaona wanazaana tu. Tena saa nyingine mama na mtoto wake wanazaa, hali ambayo kuna baadhi ya binadamu leo unakuta mama na mtoto wake wanazaa, ambao wameshindwa kujua thamani ya ubinadamu, wakachagua heshima ya wanyama kwamba wao waishi kama wanyama.
Kwa hivyo sisi tunatofautiana na hao viumbe wenzetu kwa sababu ya jambo hili la ndoa. Sisi tunaoana kwanza, kuzaa kunakuja baadaye. Haipendezi, haipendezi watoto wako washuhudie siku baba yao anakuoa, haipendezi. Uchuro huo, huo uchuro, kwamba siku mnaoana watoto wanasherehekea, wakiulizwa na wenzao, nyinyi kwenu kuna nini? Baba na mama wanaoana. La haula. Wanatakiwa waje wakute nyinyi mshaoana. Wakisherehekea harusi yenu ni kwamba mnawatangazia watoto wetu, leo ndio tunaoana, lakini hapo nyuma tulikuwa malaya.